Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Upande mwingine ni swala la serikali ya umoja wa kitaifa. Katiba yetu inataka tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Tuliwataka wenzetu walete majina ya nafasi ya makamu wa kwanza wa rais pamoja na mawaziri wanne. Hawakuwa tayari, wakidai kwamba kuna mambo hayakufanyika sawasawa wanavyopenda wao.
Aljununu fununu wal aqlu fanun wahid, wazimu una matawi mengi,
Ndugu zangu,
wengine wa kuimba, wengine wa kucheza, wengine wa kupiga, wengine wa kulia, wengine wa kujikunja, lakini wengine wa kudhani kwamba wao ni marais.
CCM oye! Ili kuendeleza amani katika nchi yetu, ili kuendeleza umoja wa wananchi wetu, ili hali hii tuliyokuwa nayo sasa hivi tusirudi katika mambo ya chuki, tumesema tufanye mazungumzo, tupate mwafaka, warudi katika serikali ya umoja wa kitaifa, tuendeleze nchi yetu kudumisha amani. Lakini tumewaambia kwamba tutafanya hayo kwa maslahi ya nchi yetu, maslahi ya chama chetu. Hatutofanya hayo kwa kuburuzwa, hatutofanya hayo kwa wanayotaka wao ambayo hayana maslahi kwetu. Kwa hivyo nataka nikupeni uhakika, ndugu wanachama, kwamba mazungumzo yataendelea, lakini tutayaendeleza huku tukijua kwamba tunatafuta maslahi ya nchi bila kuathiri maslahi ya chama chetu. Hiyo ndio hali ya serikali ya umoja wa kitaifa ilipo. Watakapokuwa tayari watakuja, kama hawako tayari tutaendesha nchi. CCM oye! Ndugu zangu, tumethibitisha kwamba tunao uwezo wa kuongoza nchi. Kwa hivyo kama wanataka kurudi, ahlan sahlan, hawataki, tutaongoza nchi.
Like, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.